الحمد لله رب العالمين يا رب. أشهد أن لا إله إلا الله ومعلمنا محمدا رسول الله، هو الأمي الذي علم المتعلمين، وهو اليتيم الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين، وهو الفقير الذي قاد سفينة العالم الحائرة إلى شاطئ الله رب العالمين. فجزاه الله عنا وعن الإسلام خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha au kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera, kumudhi na kumuasi Mola wake. Ikhwata al-Islami wal-iman, inna mawdu'a khutbatina al-yawma عنوانها يقول قصة ديوان majoe الذي مات في السجود. Anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa chake cha habari kinatuambia kisa cha diwani wa Majohe aliyefariki ndani ya sijida. Inna qissatana alyawma qissatun ajiba, hakika kisa chetu cha leo ni kisa cha ajabu sana. Qissatun muathira, ni kisa chenye kuathiri kwa wale waliokuwa tayari kuathirika. Naam, qissatun tahtazu laha alabadan, ni kisa ambacho hutikisa miili ya waumini. Qissatun taqsha'irru laha aljulud, ni kisa ambacho ngozi za waumini husisimka pindi watakaposikia kisa kama hichi. Naam, qissatun tadma'u laha aluyun, ni kisa ambacho ndugu yangu, kama una imani ya kweli kabisa, basi lazima macho yako yatoe machozi baada ya kukisikia. Naam, Ni kisa ambacho hata mioyo hupata furaha kwa kusikia kwake. Innaha waqi'atun haqiqiyya. Leo tunataka tuzungumzie tukio la kweli kabisa, hadithatun sadiqa, tukio la hakika kabisa. Bataluha rajulun tanzaniyun muslimun mu'minun, jemedali wa kisa hiki, steering wa kisa hiki na shujaa wa kisa hiki ni mwanaume Muislamu muumini wa kweli na Mtanzania. Lam tahduth fi asri nubuwa. Cha kushangaza zaidi, kisa hiki hakijatokea zama za Mtume Muhammad wala fi asri sahaba. Kisa hiki wala hakijatokea zama za masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Inma hadathat fi qarnina hadha wa fi zamanina hadha wa fi amina hadha. Bali kisa hiki ndugu zangu kimetokea katika karne yetu hii na katika zama zetu hizi na katika mwaka wetu huu 2022 sanjari na 1444 Hijria. Ni mwezi uliopita tu, mwezi wa saba katika mwaka huu 2022. Na nimefanya juhudi za maksudi kabisa kukifuatilia na kumfuatilia shujaa jemedali wa kisa hiki, ili waumini wa Kiislamu popote pale tulipo tupate mazingatio ya kutosha kupitia kisa hiki. Na bwana huyu mtu wa ajabu sana kwa uhakika, ninathubutu kusema ni wali katika mawali wa zama hizi. Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul A'raf aya nambari 176 amemtaka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam awe anatusimulia visa mbalimbali ili tupate ibra, mazingatio na tuweze kutafakari zaidi. Amesema katika aya hii, faqsusil qasasa la'allahum yatafakkarun, simulia wewe Muhammad visa mbalimbali, wasimulie ummati wako, kwani ukifanya hivyo huenda wakatafakari na wakazingatia. Na kama hili halitoshi, Allah mwenyewe katika Suratu Hud aya nambari 120 anatuhakikishia na kumhakikishia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa kila kitendo cha kumsimulia mtume wetu visa vya mitume na manabii mbalimbali waliopita kabla yake. Anasema sikufanya hivyo na sifanyi hivyo ila niweze kutia nguvu moyo wako ewe Muhammad. Hivyo basi visa vya kweli ambavyo ndani yake pana ibra na mazingatio ya hali ya juu hupandisha imani za waumini na hutia nguvu mioyo ya waumini. Hayo kayasema Allah katika Suratu Hud aya nambari 120. Msikilize Allah anavyomwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah anasema, wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul ma nuthabbitu bihi fuadak, na yote hayo tunakusimulia ewe Muhammad katika habari mbalimbali za mitume ili Kuupa nguvu moyo wako. Subhanallah. Nami nimeamua kuleta kisa hiki kwenu Waislamu popote pale mulipo duniani, ili kisa hiki kiweze kuipa mioyo yenu nguvu zaidi na ithbati zaidi za kiimani. Naam, visa ndugu zangu vinatia nguvu katika mioyo. Visa ndugu zangu hupandisha imani za waumini, na visa ndugu zangu ndani yake pana mazingatio na ibra mbalimbali. Masmu hadha arrajul alajib, jemedali, shujaa, wali, mcha Mungu, mwenye kisa hiki ni nani enyi ndugu zangu? Wa mata tuufia, na alifariki wakati gani? Wa fi ayi yaum, na alifariki katika siku gani? Wa fi ayi waqtin, na alifariki katika muda gani? Wa fi ayi hala, na alifariki katika hali gani na katika mazingira gani? Wama hiya hikayatuhu, hikaya yake ni nini? Kisa chake ni nini? Mambo yake ni yapi? Muumini wa ajabu wa Kitanzania aliyefariki mwezi uliopita wa saba, tarehe 8 mwezi wa saba mwaka huu 2022. Shujaa wetu wa leo, batal wetu wa leo, jemedali wetu wa leo, jemedali wetu wa leo, jina lake anaitwa Muhammed Issa Ngonde. Alikuwa diwani katika kata ya Majohe, wilaya ya Ilala, hapa katika jiji la Dar es Salaam katika nchi yetu ya Tanzania. Na kwa haraka haraka ukisikia tu diwani, mbunge, mwenyekiti wa serikali za mitaa, akili za waumini wa kawaida ni watu wa siasa, watu wa propaganda, waongo. Aliyedumu katika cheo cha uwenyekiti wa serikali ya mtaa kwa miaka 15, na katika mwaka 2020 akaamua kugombea cheo cha udiwani na hatimaye akawa ni diwani wa kata ya Majohe, na hakuweza kumaliza muda wake. Mfalme wa wafalme na bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo, Allah amemhitaji mja wake na amemchukua katika mazingira mazuri sana. Ndugu zangu, bwana huyu cha kusikitika, nchi imeshindwa kumtambua. Waislamu hawana habari ya tukio la ajabu kama hili. Wallahi, lingelitokea Makka au Madina, katika nchi za Kiarabu, television zote za Uarabuni zingemtaja huyu mtu. Mimi nimeamua kumtaja sasa, wasiomjua wamfahamu Mheshimiwa Muhammad Said Ngonde aliyefariki. Hebu angalieni mtiririko wa mambo yake, angalieni maajabu ya matukio yake. Amefariki siku ya Ijumaa, Ijumaa iliyoangukia siku ya Arafa, siku ya Ijumaa mosi, siku ya Arafa pili, ndani ya masiku 10 bora aliyoyaapia Allah ndani ya mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Amefariki tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 2022, hali ya kuwa ilikuwa siku ya Arafa iliyoangukia katika siku ya Ijumaa. Amefariki ndugu zangu katika sala ya ajabu, sala tukufu kabisa, katika sala ya alfajiri, sala ambayo sikwambii waumini wa kawaida, mashekhe na maimamu baadhi yetu tunachemka. Walhadhu alakbar, na bahati kubwa aliyoipata Ndugu yetu huyu Allah amlaze pahala pema peponi. Mata wa huwa sajidun baina yaday Allah jalla jalaluhu wa azuma jahuhu wala ilaha ghayruhu. Amefariki akiwa katika sijda katika swala ya alfajiri, alfajiri ya siku ya Ijumaa, alfajiri ya siku ya Arafa, alfajiri ya siku katika masiku ya masiku 10 yaliyo bora na katika mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Walikai na'rifa hadhihi alqissata alhaqiqiyata tamaman, na ili tuweze kukisikia kisa hiki na tuweze kukifahamu kisa hiki cha uhakika kabisa, ismahu li an atira bihadaratikum min huna min masjidi Mtambani ila Majohe haithu Masjidul Qadiriya, ili tuweze kukipata kisa hiki vilivyo, tupate picha basi kadri Allah atakavyoniwafikisha. Nataka niwahamishe, niwasafirishe kimawazo, kifikra. Safiri sambamba nami, tutoke Mtambani twende mguu mosi mguu pili mpaka katika maeneo ya Majohe, kata mtaa wa Kichangani, msikiti wa Al-Qadiriya, msikiti ambao ndio alifia ndugu yetu. Ndugu zangu, mimi na wenzangu, mnamo tarehe 21 mwezi huu wa 8, wiki iliyopita tu, Jumapili, mwaka huu 2022, tulifunga safari nikiwa na jopo kubwa la wenzangu miongoni mwa waandishi wa habari wa Kiislamu na baadhi ya maustadhi na mashekhe. Tulitoka Temeke moja kwa moja tukapita maeneo ya Mbondole katika tukio la ufunguzi au uwekaji wa jiwe la msingi katika madrasa ya Salahuddin. Kisha tulipomaliza tukio hilo tukawahi kuelekea Majohe tuweze kupata kusikia akhbari nzito na maajabu ya mcha Mungu huyo, mtu wa Mungu huyo. Tulipata bahati ya kusali, sallaina salata dhuhri fi almasjid alladhi tuwfiya fihi. Tulipata bahati ya kusali salatu dhuhri katika msikiti ambao ndio aliyoufia ndani yake, ala wa huwa Masjidul Qadiriya, ni msikiti uliopewa jina la Masjidu Al-Qadiriya uliopo mtaa wa Kichangani, kata ya Majohe, wilaya ya Ilala, jijini hapa Dar es Salaam. Tulipata bahati ya kusali katika msikiti huu salatul jamaa, na alhamdulillah tulitoa taarifa mapema, waumini na imamu wa msikiti huo ndugu yetu Mjana Kheri Suleiman walitupokea vizuri. Na baada ya salatu dhuhri kuisha, tukaanza kumwomba imam atuhadithie kisa hicho ili nafsi zetu zipate kuwa na imani zaidi. Tulitaka kujua siri ya mafanikio yake. Katika kumbukumbu yangu dhaifu, inawezekana hii ikawa ni tukio katika matukio machache niliyopata kusikia mtu kufa katika sijda katika nchi yetu hii ya Tanzania. Hata mashekhe tunatamani, na si wote ambao Allah kawaruzuku hilo. Mja gani huyo wa Allah? Ni mtu wa aina gani? Akhbari zake ni zipi? Alikuwa na sifa gani? Siri zake ni zipi? Alikuwa na amali gani zilizomfanya apate bahati kubwa katika ulimwengu huu? Imam Mjana Kheri Suleiman, imamu wa msikiti huo, mara baada ya sala kuisha, tulipomwomba sasa aanze kutuhadithia, anatuambia naam, ni kweli kabisa, Tukio hili ni tukio sahihi na la kweli na limetokea ndani ya msikiti wangu huu. Tena mimi ndio nilikuwa imamu niliyoongoza sala hii ya alfajiri. Kisha akatuonyesha pahala alipokuwa akiswalia Mheshimiwa Ngonde, wali wa Mungu. Akasema alikuwa anapenda kuswali safu ya kwanza opposite na mimi, sehemu hii alipokaa huyu mzee. Anasema alikuja akiwa mzima, kama kawaida yake ni mswaliji wa sala tano. Akiingia magharibi msikitini hatoki tena mpaka baada salatul isha. Amekuja akiwa mzima, swala ikakimiwa, swala ikaanza kuswaliwa. Rakaa ya kwanza, anasema imamu mjana Kheri Suleiman, tuliswali vizuri kabisa, lakini tulipofika katika rakaa ya kwanza tulienda vizuri. Tulipofika katika rakaa ya pili, sijda ya kwanza katika rakaa ya pili, tulisikia sauti ya mtu kupatwa na kwikwi. Kwikwi tukawa tunasikia kwa sauti ndani ya msikiti wakati tumesujudu. Anasema Imam, nimerudi katika kikaazi kidogo baina ya sijda mbili, lakini mwenzetu alikuwa anaonyesha kwikwi bado kinaendelea. Tumesujudu sijda ya pili, mwenzetu bado ameganda katika sijda ya kwanza katika rakaa ya mwisho ya salatu alfajiri. Anasema baada ya muda tukasikia kuvuta pumzi. Anavuta pumzi, pumzi amevuta mara mbili tatu na tahamaki kimya. Muhammad Issa Ngonde, wali wa Mungu, roho yake imetoka akiwa amesujudu. Cha kushangaza, hakudondoka kulia wala kushoto, ameganda katika sijda kumsujudia Rahman alladhi allama alquran. Tumeswali, tumemaliza, tumetoa salamu. Mawazo yao yalikuwa yakiwapa ya kuwa pengine amesujudu muda mrefu, labda anasoma au hivi na vile. Wakaanza kusoma uradi nyiradi zile baada ya sala. Wanashangaa, huyu bwana ameendelea kusujudu kimya. Akashauriana na wenzake, wakasema hebu tumguse, hebu tumlaze tuone ndugu yetu kipi kilichomkuta. Ndugu zangu, cha ajabu hakuweza kudondoka kulia wala kushoto. Nanyi ni mashahidi, mwanadamu roho itakapomtoka tu hawezi kukaa kama ulivyokaa wewe, lazima udondoke, huna balance tena. Lakini balance ya ajabu alikuwa anayo, ijapokuwa roho yake imekwisha katika, roho imekwisha toka, roho imekwenda kwa yule aliyoiumba, roho tukufu takatifu. Walipomgusa ndugu zangu, wakamlaza pale. Sasa ndipo walipojiridhisha ya kuwa pengine atakuwa amekwisha fariki. Wakawapigia ndugu simu, akapelekwa hospitali na hatimaye madaktari wanathibitisha amekwisha fariki muda mrefu. Allahu akbar. Ishu si kufariki, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi lazima itaonja umauti tu. Ishu hapa mimi na wewe tutaondokaje? Wewe ni shahidi na mimi ni shahidi. Mara ngapi tumepata kusikia au kuona kupitia katika social media wenye viti wa serikali za mitaa, madiwani mbalimbali wakifa gesti. Mimi na wewe tumesikia, tumeona, sina haja kutaja pahala na mahali. Lakini mwanasiasa huyu, diwani huyu, mcha Mungu ambaye Ikijulisha kitu inajulisha dini yake hakuiacha, imani yake hakuiacha, hakuacha kuwa mstari wa mbele katika masala mazima ya Allah na Mtume Muhammad. Amefariki akiwa amesujudu. Faya laha min hadh, bahati iliyoje! Mata sajidan, amefariki hali ya kuwa amesujudu. والنبي محمد صلى الله عليه وسلم يقول، na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuambia ya kuwa katika hadithi aliyoipokea al-Imamu Muslim, hadithi nambari 2878. Sikiliza Bwana Mtume anavyosema. Bwana Mtume anasema, annasu sayub'athuna yawma alqiyamati ala ma matu alayhi, watu watafufuliwa siku ya Kiyama katika hali na mazingira waliofia. Ukifa guest house utafufuliwa ukiwa ndani ya guest house. Ukifa hali ya kuwa umelewa utafufuliwa umelewa. Ukifa hali ya kuwa uko hija unasema labbaik Allahumma labbaik, utafufuliwa huku ukiwa unasema labbaik Allahumma labbaik. Ukifa juu ya kifua cha mwanamke wa haram au mwanaume wa haram, utafufuliwa hali ya kuwa mmegandana na mmeng'ang'aniana. Na Mheshimiwa Ngonde, kwa bishara hii, hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad, atafufuliwa hali ya kuwa malaika watastaajabu, badala ya kunyanyuka kutoka katika kaburi lake amesujudu katikati ya kaburi lake. Bahati iliyoje ndugu zangu, bahati iliyoje ndugu zangu, bahati ambayo kila mmoja wetu kwa kweli anaitamani sana. Tulipomaliza kumhoji sasa imamu wa msikiti, mzee aliyeketi na yeye bega kwa bega, ambaye alikuwa akisikia na kushuhudia tukio lile, kwikwi alikuwa akizisikia kwa ukaribu zaidi, kuvuta kwake pumzi za mwisho mara mbili tatu alikuwa akizisikia. Mzee ambaye kwa bahati nzuri kumbe ni mkwe wake, kumbe ni baba mkwe wake, ambaye kwa haraka haraka tumemfahamu kwa jina, anaitwa Mzee Shaabani Kapungu. Mzee Kapungu anasema huyu mnayemzungumzia ni mkwe wangu, ameniolea binti yangu. Kwa kitambo ambacho ameishi na binti yangu sijawahi kuona baya lake, na sifa kubwa aliyokuwa nalo, alikuwa mwaminifu sana, jambo ambalo wengi katika wanasiasa wa sasa wamelikosa hilo. Nitasema ukweli hata kama nitawagusa wengi, ingawa si wote. Ndugu zangu, nataka mimi na wewe tufanye ibra juu ya nukta hizi zifuatazo kabla ya kwenda kwa mashuhuda wengine. Tazameni ndugu yetu Allah subhanahu wa ta'ala alivyomchukua katika hali hii ya ajabu sana, katika mazingira na hali ya kusujudu. Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika Sahihu Muslim hadithi nambari 482 anatuambia ya kuwa aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbihi wa huwa sajid, mja anakuwa karibu zaidi na Mola wake mlezi pale anapokuwa amesujudu. Katika nguzo zote za swala, katika maeneo yote ya swala, vituo vyote vya ibada ya swala, kituo pekee ambacho utakapokuwa unahesabiwa uko karibu zaidi na Mola wako mlezi ni kituo cha sijda. Ndugu yetu amefariki akiwa karibu na zaidi na Mola wake mlezi, subhanallah.
Tena katika mazingira yaliyo mazuri sana. Walidhalika katika Sahihu Targhibi wa Tarhib ukurasa 392 Bwana Mtume anasema man sajada lillahi sajdatan, atakayemsujudia Allah sijda moja tu, kataba Allahu lahu biha hasana, basi Allah humwandikia jema kwa sijda hiyo. Wa hatta anhu biha sayyi'ah, na Allah humfutia kwa sijda ile ovu katika maovu. Wa rafaa lahu biha daraja, na Allah kwa sijda ile humnyanyua daraja. Naam, Allah alitaka kumnyanyua zaidi daraja, na ndio maana akamchukua akiwa katika sijda ili akutane na Allah akiwa mtu mkubwa zaidi, maa nabiyin wasiddiqin washuhadai wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa, pamoja na manabii na masiddiq na wema mbalimbali ambao hawa ndio marafiki walio bora bila ya shaka. Kama hili halitoshi ndugu zangu, katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 488 Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuhusia hasa tukithirishe kusujudu, akasema alaikum bikathrati sujud, kithirisheni sana kusujudu. Na kama hili halitoshi, sikiliza mja anapomsujudia Mola wake mlezi, Shaitan Ibilisi baba lao anasema nini anapokuona wewe umesujudu, umejinyenyekeza na kujidhalilisha na kuweka paji lako la uso mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na uheshimiwa wako na ushekhe wako na utukufu wako na pesa zako. Unaposujudu unaonyesha umesilimu amri mbele ya Mola wako mlezi. Wewe si chochote si lolote mbele yake. Katika Sahihu Targhibi wa Tarhib kwa nambari 1440 Bwana Mtume anasema idha raa ash-shaytanu ibna adama sajidan saha wa qala, Shaitan Iblis atakapomwona mwana wa Adam amesujudu, Iblis anatoa kelele, anapiga kelele, atasema waila, ole wake, ya waila shaitan, ole wake mie shetani. Amara Allahu ibna adama an yasjuda wa lahu aljanna faataa. Allah amemwamrisha mwana wa Adam asujudu, naye mwana wa Adam akasujudu akamtii Mola wake, na hatimaye Allah amemwahidi pepo kwa hilo. Wa amarani an asjuda faasaitu faliya an-nar, na Allah ameniamrisha mimi Iblis kusujudu, lakini niliasi amri ya Mola wangu mlezi kusujudu, nimestahiki moto wake. Naam. Na kama hili halitoshi, naomba nihitimishe upande huu kwa hadithi hii tukufu kabisa katika hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anayetaka kuwa pete na kidole na Bwana Mtume Muhammad, anayetaka kukaa jirani na Mtume Muhammad, anayetaka kuwa mwambata wa Mtume Muhammad, anayetaka kuwa na Mtume Muhammad hadi peponi wanaonana live bila ya chenga, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuhusia hili katika Sahihu Muslim nambari 489 anatuhadisia Rabia ibn Ka'ab al-Aslami anasema kuntu ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Sahaba huyu anatufahamisha ya kuwa alikuwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtumishi wa Mtume Muhammad, alikuwa mfanyakazi wa Mtume Muhammad, alikuwa khadim wa Mtume Muhammad. Sahaba huyu ni zaidi ya kiboko, namna alivyokuwa akimtumikia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ilifika pahala alikuwa akilala mlangoni kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ili Mtume akiamka usiku ghafla Anataka kwenda msalani, basi awe yeye wa haraka kumpatia maji. Au Mtume ameamka anataka kusali salatu llail, awe haraka amemletea Mtume sallallahu alayhi wasallam maji ya udhu. Siku moja anasema faataituhu biwuduihi wa hajatihi, siku moja nilimletea maji yake ya udhu na nikamletea maji mengine ili aweze kukidhi haja zake. Alipomaliza Mtume akafurahi sana, akamtazama sahaba huyu Rabia, akamwambia ya Rabia salni, ewe Rabia niombe chochote, niko tayari kukupa. Fursa dhahabia, opportunity ya hali ya juu, mtukufu wa watukufu, imamu wa manabii na mitume, kiongozi wa manabii na mitume, mbora wa viumbe wote, kipenzi cha Allah, kipenzi cha Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anakwambia niombe chochote, niko tayari kukupa. Kipi kilichotokea? Yapi yaliyojiri? Sahaba huyu aliomba nini baada ya Bwana Mtume kumwambia niombe chochote Rabia, niko radhi na wewe, nitakupa chochote utakachoniomba. Rabia aliomba nini? Kipi alichokisema na kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.